Rigathi Gachagua is the Deputy President of Republic of Kenya according to our vote. Sisi tuliamka asubuhi tukapiga kura. Huyu mkora mwingine anaitwa Kindiki, yeye ni mtu tu wa kupewa kama Raila Odinga. Mwenyewe mnanisikia? Sasa sisi kama wananchi, huyu Rigathi Gachagua ni mtoto wetu. Na mimi naambia the Deputy President Rigathi Gachagua, usitoke Mount Kenya, kaa huko. Huko si ni nyumbani? Anaongea na watu wake. Si mlisema yeye hatoshi kukua deputy president wa Kenya mzima? Sasa saa hii mnateta nini? Anatosha kuwa deputy president wa huko Mount Kenya na sisi Bantu huko kwa Waluhya kidogo. Hey! Na mimi nawaambia hivi, Rigathi Gachagua mjue ni Bantu, is our son. Na Bantu ndio wengi ke. Msicheze na mtoto wetu, mkicheza kadi mbaya, huyu Nairobi wenu utapeleka nyumbani. Sinyi mnajielewa? Mahali mnakaa? Wengine mnajua tu, wengine ni wale wa kututembeza PR PR, waneno wapewa mlango ya nyuma kama huyo mwingine. Tayari amepewa mlango ya nyuma anaenda hivi. Sasa mimi wacha niwaambie, Rigathi Gachagua ndio mkombozi tu anawezana na Rais William Samoei Ruto. Kuna mtu mwingine anaweza ongea kama Rigathi? Rigathi si ndiye alikuja kwa media akatupea gulu ya watu vile wanakuwa kidnapped? Kuna mtu yoyote alikuja? Baba yenu alikuwa? Bwana, msituletee mchezo bwana. Baba yenu alikuwa? Hakuwa mahali, sababu hakuwa kwa minofu. Deputy President Rigathi Gachagua, mimi nakuambia mtoto wetu, simama imara na usitishwe na mtu. Kama umesema Ruto aende ICC, wewe weka lawyer. Huyo jamaa inafaa kwanza ndege mkujia aende ICC. Kila kitu Rigathi amesema ni right. Mtu asikuja hapa kutupigia kipindi. Unajua watu wa maji wametuzoea kwa muda mrefu. Tutawaonyesha raundi hii. Si ni hao ndio wanasema ati, si mmesikia? Hata nyinyi mnajua wamesema, niliona mwingine huko anaitwa mtu MP anasema ati hata Ruto akose kura, ati lazima atakuwa rais. Yaani mimi nawauliza, kuna Kenya hii watu ni wajinga siku hizi. Ati mtu tu anaweza amekosa kura akuwe rais. Mimi nataka kuambia huyo MP Sudi, my friend, kaa ukijua wajinga waliisha Kenya. Ruto akipata kura ati ashinda, ataelezea alitoa wapi. Na tutapambana na yeye. Tutapambana na yeye. Sudi anafikiria it is just a walkover. Wapi? Wapi? Hata saa hii nimeona wameleta Murkomen kuwa CS wa Interior. My friend, tutashughulikiana nao 2027 kufa na kupona. Sudi sijui utajificha wapi hiyo wakati. Hiyo wakati Sudi hataonekana. Nyinyi mliona Sudi akiongea wakati wa maandamano? Sa alienda kujificha. Mtu muoga kama huyo, si ungejitokeza my friend tukujue. Mimi nimesema hivi. Sisi kama watu wa Western na watu wa Mount Kenya, Wakikuyu na Waluhya, hiyo ndio jamii kubwa Kenya. Na sisi tunaenda kuungana. Tunaenda kuungana. Na mnajua tukiungana kuna watu wataumia. Na wale wanaumia ni watu wa maji tu. Wale wanaumia ni watu wa maji. Na mimi naambia mtoto wetu George Natembeya, umekuwa ukiambiwa tunafanya kazi na Rigathi Gachagua. Sasa kwenda ufanye na yeye open, fanya na yeye. Sisi tunataka tuitwe makabila. Waluhya ni wakabila, Wakikuyu ni wakabila, ndio tuungane. Simo, wa mtoto wetu Wamalwa aliungana na Kibaki, walitengeneza serikali, si ni kweli? Si walitengeneza? Wakati maji ilikuwa na yumba yumba na yumba yumba, haijui mahali inaenda. Vile ilikuwa imeona sasa maji imelemea, my friend alikuja, sijui alitokea wapi. Sasa mimi nataka kusema hivi, sisi kama jamii ya Western na jamii ya Mount Kenya tuko pamoja. Na mnajua mandugu zetu wakubwa ni Wakikuyu na sisi ni mandugu wao wa kidogo. Sasa bwana, nilikuwa ninashindwa, hao watu wa maji walitoka wapi wakachukua Waluhya wakapeleka wrong side? Ati sisi tupitange wrong side, wrong side, wrong side. Tumeona mbele kama jamii ya Western, na mimi naambia George Natembeya, songa mbele.
Wewe wacha hizo zako bwana. Sasa unanizimia paka nini? Watu wa maji, si unaona behavior yao? Hivi ndio wanaangukanga kura hivi. Na mimi nawaambia next week wanaanguke yeye wakuja hapa tuwatembeze nyumbani. Si mnajua anakuanga na kibahati mbaya. Yeye ni wa kuanguka tu. Atakuja anguke, alafu akikuja goodbye. Tunampeleka nyumbani wakiwa na Nairobi mwenzake mdogo. Ati kuna mtu ako na 88 years bado ako na future hii Kenya. Hey, hawa. Ati nyinyi wote hamna future. Huyo jamani ako na future. Bwana anguka aende kwa Mama Aida.